Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
How was the game in the 99 minutes?
Thank you very much. I think everybody watched the game. It was a game in only one sense. We have, I think, 78% of ball possession. We shoot in 13 times. We created 16 chances clear the goal. We need to put the ball in the net in the first half. For that, the first half looking like was a little bit tough, but we created 11 chances in the first half. But in another way, I'm very happy with the performance of the team. We continue the work. We score 4 goals. It's not bad, but should be more goals. But the most important is to get the 3 points, and now, yes, we can sink in the next game.
Coach, rotation give the good results. How do you say that?
Which rotation?
You change some players.
Change. No, no, not talking rotation. Change. I have 2 players suspended, 2 or 3 player injuries, and it's football. And now we play in 15 days, 5 games. Everybody need to play. We need to have fresh players.
See, you use wingers today.
Do you see? Yeah, me too.
Yeah, was it effective as contrary to what you spoke
Coach, what did you notice in the
Every
last time?
Effective what?
Was using wingers?
Me, I don't talking about, my friend, I don't talking about system. I say how we can occupy this space. No? Normally, yes, you say 4-2-3-1, 4-1, but this how you can use this space and how you can use the player you have. Because everything is depend about the opponent as well. You need to create your style, but you need to think in the opponent as well. Sometimes I prefer to play with wingers, sometimes no. It's depend the situation, the game, the plan the game. But we happy because sometimes we play 3 and back, sometimes we play 4 and back, huh? And nobody say nothing. It's football, it's 11 players.
Coach, we are in the small window now. So we are in the small window now as
Sorry, I speak about this game.
This game only.
Is about this game, this is the question?
No, no, no.
Okay.
It's okay, it's fine. Thank you.
Okay, thank you.
Ni pia nawakumbusha wenzetu wanacheza na watu ambao jina lao lina Uingereza kidogo. Wanaitwa why daddy. Yani ni kwa nini baba? Yani why? Why daddy? Yani kwa nini mmefunga moja? Daddy why? Why you did it? Why? Why daddy? Sisi tunaenda kucheza na Mede ama. Yani Mede ama, yani Medem. Bwana asante bwana, nishafungua kikao.
Asante sana. Kikao kimefungwa vizuri kabisa. Bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, lengo kubwa la kuwaita hapa, leo tunazungumza mengi, lakini lengo kubwa la kuwaita hapa, tunaye ndugu yetu hapa Jimmy Kindoki ambaye kimsingi ni familia. Hivi karibuni mliona Young Africans tulipigwa rungu na bodi ya ligi, tukapigwa fine shilingi ngapi ilikuwa ile?
Kwa milioni 5.
Milioni 5. Lakini kama ilivyokuwa utaratibu wetu, timu ya wananchi na wananchi mnaonekana muda gani mko pamoja, ni wakati wa matatizo. Wakati wa matatizo ndiyo taasisi yetu huwa inaungana kuhakikisha tunavuka pamoja kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo faini ile bwana Jimmy Kindoki kwa mahaba yake makubwa na klabu yetu, kwa namna ambavyo anaitakia mema klabu yetu ya Young Africans, akaanzisha mchango kupitia peji yake ya Instagram kama ambavyo alifanya wakati mimi nimepigwa nikiwa natetea haki za wanyonge walimalizeti, nikakutana na rungu la milioni 1. Jimmy akaendesha mchango ikapatikana milioni 1, tukaenda kuilipa ile faini. Na safari hii tena Jimmy kwa moyo ule ule akaendesha mchango mwingine, na anavyosemaga Jimmy kwamba yeye ndiyo shabiki mwenye ushawishi zaidi nchi hii. Anasema kwa vitendo, sio kwa maneno. Wako mashabiki wengine kazi yao ni kupiga domo tu, lakini impact haionekani. Huyu ndio shabiki wa kwanza. Sasa hivi ukienda kwenye mafaili ya state pale Ikulu, ukifika Ikulu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mafaili yao kwa wanatafuta katika watu ambao amewataja kwenye kinywa chake mwaka 2023, Jimmy Kindoki yumo.
Naam, ya Mheshimiwa Rais.
Hilo jambo halitokei bahati mbaya.
Kweli kabisa.
Wako watu wanapayuka payuka, wako watu wanakimbizana mitaani, wanafanyaje, lakini kinywa cha rais wetu Daktari Samia Suluhu akiwatambui.
Sio akiwatambui, hawajui. Ndio tofauti ya mtu kutambulika na kutokujulikana.
Hawajulikani.
Hawa hawajulikani.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo bwana Jimmy Kindoki akaendesha mchango na leo amekutana na mimi akaniambia, ndugu yangu, ni wakati sahihi wa kuja kukabidhi kiasi ambacho wananchi kupitia peji yangu ya Instagram wamekichanga ili tuende tukalipe hiyo fine. Bwana Jimmy, karibu uzungumze kwanza na waandishi wa habari, waelezee wananchi na Watanzania mchango ni shilingi ngapi na uwape shukrani mashabiki ambao wamechangisha hiyo fedha.
Sawa, asante sana. Kama ambavyo afisa habari wetu alivyolielezea hili jambo ni kwamba kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo wewe unaifanya na umewaeleza vyema hapo kwamba Mheshimiwa Rais alipotamka jina langu alikuwa amenipa kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nafanya zaidi ili aweze kuona kweli huyu kijana sikukosea kulitamka jina lake pale Ikulu. Kwa hiyo moja ya deni ambayo nilikuwa nao ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya hamasa ya kupromote mpira wetu, lakini kupromote na timu yetu. Sisi ni miongoni mwa mashabiki ambao katika nchi yetu tupo wachache sana ambao timu ikiwa kwenye wakati mgumu, sisi ndio muda ambao timu tunaikumbatia, tofauti na wengine. Timu ikiwa kwenye wakati mgumu wanaandaa kikosi cha mawe, wanatafutana, umeelewa? Lakini sasa sisi kwetu ni tofauti. Ikitokea kuna tatizo, basi tunaambatana nayo timu, tunaweza kuifariji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo timu yetu ilipata adhabu kama nyinyi wenyewe mnakumbuka, na wakati inapata adhabu naamini ilikuwa inapambania, si ndio eh? Kwa kwenye mapambano kuhakikisha tunapata points 3. So faini ilikuwa ni 500,000. Mimi nikajitolea nikasema hebu ngoja na mimi nitumie ushawishi niliokuwa nao.
Milioni 5.
Ilikuwa milioni 5, sorry. Nitumie ushawishi ambao nilikuwa nao ili niweze kufanyeje kuhamasisha wanachama, mashabiki wa klabu ya Yanga na wapenzi wa soka waweze basi kuchangisha kwa chochote chokuwa nacho. Tulijipa muda wa wiki moja ili tuweze kukusanya chochote, sio kwamba labda tupate yote au tuzidi au tupungue, lakini tuseme chochote kitakachopatikana tuweze kuiwasilisha kwenye klabu yetu, tupunguze walau makali ya hii faini ili hali utakapoenda sasa, nitakapokabidhi ukienda kule, ili waone kwamba kumbe wanachama na mashabiki wapo na klabu yao kwenye nyakati zote. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumefanikiwa kukusanya shilingi 1,200,000. 1,200,000 hizi zimechangishwa na magrupu ya WhatsApp, lakini vile vile na wanachama na mashabiki mmoja mmoja na kuweza kupatikana kiasi hiki. Tunajua faini ni milioni 5, lakini tukiweza kuitoa hii 1,200,000, maanake itakwenda kupunguza na deni itabaki la 3,800,000. Kwa hiyo tayari tumekwisha punguza, umeelewa eh? Kwa hiyo vitu hivi tunavifanya kwa maana ya kuelimishana, kupeana nguvu, kwa maana kwamba viongozi mjue kila mnachokifanya nyuma yenu mashabiki na wanachama wanakiunga mkono. Kwa hiyo nikukabidhi shilingi 1,200,000.
Milioni 1 na laki 2.
Piga makofi jamani, piga makofi.
Ilipatikana 1,210,000, lakini hiyo 10,000 ikaingia kwenye kutolea na nini na nini makato.
Piga makofi, piga makofi.
Kwa hiyo imetoka 1,200,000. Kwa hiyo hii ipeleke ndugu yangu, mwambie rais wetu Engineer Hersi Said kwamba sisi ni wanachama, mashabiki wa Yanga, tuna mapenzi ya dhati kwenye timu yetu kwenye hali zote. Na kupata ushindi tunakuwa nayo, na kupata matatizo tunakuwa nayo, na tutaendelea kuwa nayo karibu hivi hivi mpaka pale ambapo nyinyi wenyewe mtasema sasa basi. Lakini kwa sasa hivi tutaendelea, chochote kitakachotokea tutaendelea kuchangishana tu.
Sawa. Bwana Jimmy Kindoki, asante sana na kujazilia kidogo nyama hapo. Hizi fedha hazichangwi kwa sababu sisi ni majeuri.
Naam.
Wala hazichangwi kwa sababu sisi Yanga tuna hela nyingi sana.
Naam.
Ujumbe ambao unatumwa hapa ni kuonyesha kwamba sisi Young Africans haikuwa bahati mbaya kuitwa timu ya wananchi.
Naam.
Kwamba wakati ambao klabu yetu inapata matatizo tunaweza kuungana na kuchangishana wenyewe kwa wenyewe kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo isielewe kwamba mashabiki wa Yanga sasa ni majeuri. Ukiwapiga faini wanachangishana wanalipia, hapana.
Hapana.
Ni mashabiki wanaonyesha namna ambavyo wanaweza kusimama na timu yao kwenye nyakati ngumu.
Sawia, sawia.
Hii fedha inakwenda moja kwa moja kwa idara yetu ya fedha na tutawaeleza live kwamba fedha hii ni ya wanachama wameichanga. Kwa hiyo fedha hii ikifika pale ina ujumbe tosha kwa viongozi wetu kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu nyuma kuna jamii kubwa ambayo inatuamini na iko tayari kusimama na sisi kwenye nyakati zote za shida na raha. Sasa mashabiki kama hawa wanajitolea kama hivi, wana matatizo akija kama hivi wanachangia. Akitokea bosi akatoa wazo, mashabiki wa Yanga wote labda mje Salamanda mle ubwabwa, mtu atachukia. Wakati ni mapenzi ya bosi wetu na mashabiki wake.
Atakuwa na roho mbaya.
Kwa hiyo hii ni ujumbe ambao mashabiki wa Young Africans wanaotuma, na tunaamini Timu nyingine kama zipo ambazo zina mashabiki wenye moyo kama huu zinatakiwa, hazipo eh?
Yeah. Naam. Hakuna.
Hazipo.
Sababu sasa hivi au mashabiki wa hizo timu zingine unazosema wamebadilisha mfumo.
Wapo kwetu.
Badala ya kupiga mawe sasa hivi wamesema watatumia mayai visa. Sasa wewe unaelewa akipiga mayai visa itakuwaje?
Hapo ni mwendo wa kuruka tu eh.
Anaweza kahakiki pia. Lakini wataalamu wanajua vibunda.
Nikihesabu vibunda eh.
Lakini unaweza ukahakiki pia.
Haina haja, haina haja.
Au mnatakaje?
Ushakushika milioni? Hii inafananaje?
Imezidi hii, imezidi.
Imezidi milioni.
Imezidi milioni hii. Hujui hela?
Oh, hujawahi kushika milioni baba. Milioni, subiri, milioni na sifuri ngapi? Nyingi ndo ngapi?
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 Eh?
Ngapi?
Sita blaza, nikusaidie.
Tano.
6.
Tano.
Kwa hiyo waandishi bana, sisi tunawashukuru na pia tuwashukuru wote ambao walichangia mchango huu, walikuwa na nia ya dhati ya kusaidia klabu kupata matatizo, na hatusemi kwamba klabu au mtu yote aendelee kufanya, isipokuwa sisi tumefanya tu kwa mapenzi yetu, hatujatumwa.
Haya, sawa. Sahihi.